Klabu ya Simba. Ina maana sisi tumeishiwa kutafuta makocha. Makocha wamejaa wengi sana, CV kubwa zipo.
Mm.
Kwa nini tufikia hatua tumchukue Gamondi? Na ikionekana tumemchukua Gamondi tunaonekana sisi tumeishiwa. Gamondi wa nini?
Mm. Mm.
Makocha wako wengi. Na sasa hivi Simba ilipofikia haitakiwi ichukue wachezaji makocha wenye majina. Sasa tuchukue wachezaji makocha ambao ni wasaidizi kwenye timu zao. Kwanza ni kocha ambaye atakuwa hana maringo, pili atataka kutengeneza CV, tatu atataka aonekane, dunia imuone, si umeelewa?
Mm. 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 Sahihi.
Kwa hiyo atatumia kile alichonacho kuonyeshea watu kwamba mimi ni mwalimu.
Mm.
Tumejifunza kwa Fadlu.
Mhm.
Sasa leo hii unatafuta makocha ambao wana maringo. Kocha usipomletea mchezaji fulani anakuambia mimi sitaki, mimi naondoka zangu.
Mm.
Kwa hiyo hii sio, haiko sawa.
Ili kwako umemind?
Huwezi kumchukua Gamondi ukamleta. Ina maana sisi tumeishia kutafuta makocha.
Tuzungumzie sababu za Fadlu kuondoka. Umesema kwamba kocha ana malingo. Malingo yake alikuwa kwamba mchezaji hajaletwa amesusa. Kwa hiyo kwako hii unaona kama Fadlu amekosea?
Yaani mimi kinachoniuzi na kinachonisikitisha ni kwamba hivi tutoke, watu wabadilike. Makocha wanaosema wao ni wa kizamani.
Mm.
Sasa hivi kocha mwenye majina kumchukua ndani ya Simba, kwanza mimi nasema aliyemleta Fadlu alikuwa na akili nyingi sana.
Mhm.
Kuchukua kocha ambaye ni msaidizi wa klabu ambaye atakuja kukuofa yeye kile alichonacho atakitoa chote, kuliko kuchukua makocha ambao ni maarufu.
Mm. Mm.
Hawa makocha maarufu ni wasumbufu.
Mm.
Mchezaji fulani usipompata anakuambia mimi naondoka.
Mm.
Umeelewa?
Sahihi.
Pili, gharama zao zinakuwa ni nafuu. Umeelewa?
Mm.
Tatu, ataonyesha kile alichonacho ili dunia imuone. Ndio kitu ambacho ningejaribu mimi kuona Simba angetafuta kocha ambaye hana jina ili CV aje itengenezee wapi?
Mm.
Simba Sports Club.
Mm.
Kama alivyosema CV huyu nani? Fadlu.
Mm.
Lakini kumchukua Gamondi ndio wao waona kwamba watu wa maringo.
Unashaka na uwezo wa Miguel Gamondi kwa binafsi kwa upande wako?
Uwezo wake ni mkubwa, lakini hao ni wasumbufu hasa kwa wachezaji, kwa timu.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa mpaka hiyo? Yaani unaweza kufundisha mwezi huu, wiki ijayo anapata mtu fulani akaondoka zake. Tafuta kocha ambaye yeye hana jina.
Mm.
Umeona bwana?
Sahihi.
Yeye ndo anaweza akakupa ofa kitu kikubwa.
Mm.
Narudia tena, tumejifunza kwa Fadlu.
Mm.
Fadlu alikuwa na CV yoyote naye alikuwa anamjua.
Mm.
Lakini Simba amemtengenezea CV, unaona sasa hivi anampapatikia timu.
Mm.
Ndio maana narudia tena, Simba kutumia hiyo hiyo design ya kutafuta kocha ambaye hana jina.
Mm.
Lakini kocha wenye majina hawa mimi kwangu naona kwamba ni wasumbufu.
Mm. Kwa nini Simba kama walikuwa na nia ya kubaki na Fadlu Davids wakampa kila kitu ambacho anakitaka, haswa kwenda kusajili wachezaji, yeye mwenyewe ameingia sokoni. Kama kweli Simba walikuwa na nia ya kumwachia Fadlu Davids, wangempa lungu la kwenda kusajili wachezaji, mchungaji?
Huyu kwa nini unajua alionekana amedumu Simba? Kwa sababu kwanza alikuwa anaona mtu anayemtaka. Umeelewa?
Mm.
Kila ukigeuka hakuna mtu anayekuhitaji. Lakini kitendo cha kucheza fainali tayari timu zikaanza kumtolea macho.
Mm.
Njoo huku, njoo huku.
Fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio maana akaanza maringo.
Mm.
Maringo akaanza, nataka mchezaji huyu, nataka hivi. Mbona wakati unasajiliwa kipindi kile ukisema kwamba mimi nataka mtu mchezaji ambaye ni wa final kumaliza, mbona ukusema?
Sahihi.
Kwa sababu ulikuwa huna CV yoyote na wewe kama ulikuwa unabembeleza kibarua. Si umeelewa?
Mm.
Sasa leo hii Simba imekutengeneza, umepata jina, umejulikana.
Mm. Sahihi. Mm.
Leo hii unaweza kuringa kusema mimi nataka mchezaji wa design fulani. Wakati wewe unaletwa Simba, kwani usikitaka haya maneno yote kuyasikia?
Anataka kuifikisha Simba mbali mchungaji, ndio maana akawa anahitaji wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa wakati huo.
Mbona mwaka jana Simba kaifikisha mbali na hawa wachezaji hayupo anayemtaka yeye? Kwa sababu finali si ndio final.
Mm.
Hakuna timu zaidi hapo. Ukishafika finali ndio mwisho.
Sahihi.
Si umeelewa? Mbona wachezaji walikuwa wa kawaida? Ni yeye kazi yake ilikuwa kuwatengeneza wachezaji waje wafanye vizuri.
Mm.
Kazi yake ya mwalimu kutengeneza wachezaji.
Mm.
Si umeelewa mpaka hapo?
Sahihi.
Sasa ikifikia hatua tena yeye tena kila sana kwamba anamtaka yule ni maringo, alikuwa anatafuta sababu jinsi gani anaweza kaondoka.
Mm. Mm. Simba hivi sasa haina kocha, mchungaji. Kwako binafsi Simba ni timu kubwa sana na wamepita makocha wengi sana. Unadhani ni kocha yupi ambaye ni sahihi kwa wakati huu kwenye kikosi cha Simba, namna ambavyo majina makubwa sana yapo, Nasreddine Nabi hana timu hivi sasa, kama hapa tumemzungumzia Miguel Gamondi. Kwako binafsi ni kocha yupi ni sahihi kwa wakati huu Simba?
Yaani bado narudia tena.
Mm.
Hawa makocha wenye majina ni shida. Tumemwona Benchika hapa. Mara kwenye benchi ya Suse, mara hivi.
Mm.
Hao achana nao, wakina Gamondi, wakina Latifu achana nao, wao wakina Nabi achana nao. Kuna makocha wengi wenye CV kubwa ila hawajapata fursa kupewa timu.
Mm.
Hata ndani ya Tanzania wapo.
Of course. Hapa hapa Tanzania.
Hey, nyie labda mko wadogo. Abdalla King Kibadeni alifikisha Simba finali. Ni mzawa yule.
Mm.
Sio mpaka hivyo.
Sahihi.
Kwa kuna makocha wengi ambao hawapewi tu nini? Hawapewi nafasi. Mfano mimi nikueleze kitu.
Mhm.
Leo kocha labda unampa mgunda. Alafu unampa kila kitu.
Unampa stahili zote, unampa sehemu ya kuishi, unampa usafiri, unampa ndiye head coach wa Simba, unampa heshima kama mchezaji aliyetoka nje na unamlipa kama mchezaji, kama kocha aliyetoka nje ya nchi.
Sawa sawa.
Wewe pia akupi kitu? Anakufa. Kwa sababu ni mwalimu, sio umeelewa mpaka hivyo.
Sahihi.
Lakini sasa tayari sisi tuna tayari moyoni tunajua kwamba Mgunda hawezi kutupeleka. Ndio wanavyojua hivyo. Sio kweli.
Sahihi. Lazima tupate makocha kutoka nje.
Si kweli, lazi si kweli. Umeona mtu kama Morocco? Si umeona? Umeona mtu kama Julio?
Sasa kocha wa timu ya Tanzania.
Morocco, Julio ni wachezaji wazuri, ni makocha wazuri ambao ukiwapa staili zote wanakupa kitu. Tumeona kwenye chani hapa. Chani wamefanya vizuri. Kwa level zao wamefanya vizuri.
Nafanya vizuri.
Sasa leo unakimbilia nje, unakimbilia nje, yani unaona kama ndio fashion kwamba ukimbilia nje. Unamleta mtu ana CV sana na Matola aliyoko kwenye timu. Unamleta mtu CV zake ziko sawa na Mgunda. Labda rangi, labda kama tunakimbilia rangi sawa. Kama tumewasajili kwa sababu ya rangi. Lakini mimi na imani Tanzania bado kuna makocha wazuri tu na wanaweza kufanya makubwa, ila hawaaminiwi.
Mchungaji, sasa mnauelekea mchezo wa